Kweli nimetumwa na Mungu ni sehemu nyingi. Nakumbuka labda Mama Ruago ni angesema kidogo tu, ni hivi. Ilikuwa ni mwaka mmoja, sio 2021, sio na basi nikaenda kwa askofu mkuu, askofu wangu wa sasa. Nikaenda nikakaa hapo siku 25. Kwa namwombea mke wake aliugua, kapelekwa mpaka India, ikashindwa India. Kanisani alikuwa haendi, lakini nikatumwa miaka miwili nimeogopa kwenda, nikaongea na askofu mmoja wale, maana hao kwa wakubwa hawa ninawajua hao wakubwa wako wanasema wana Mungu kuliko wenzao. Unanisikia? Hao wakubwa. Si nimeingia kwa wakubwa wengi wa madhehebu, unasikia? Hata Pinda huyu nimewahi kusalimia naye hivi. Huyu aliyepo leo, huyu kiongozi wetu mkuu, tulikuwa tunaongea naye kwenye simu. Tena alikuwa mtu mmoja hapo wa Moshi, angekuwepo angekwambia. Yaani utaniona niko hivi hivi, niko hivi hivi. Basi nikamwambia askofu mkuu, nimetumwa kwenda kumwombea mchungaji mmoja. Alikuwa padri. Kule alikuwa na degree 2, baadaye akaokoka. Alipookoka akaenda kusoma Kenya huko Nairobi, akatoka na theology degree ya 3, akawa doctor. Kwa hiyo anafanya makongamano makubwa mpaka na Waisraeli ameenda kufika Mwanza, yuko huko mikutano ya nje kubwa, na yeye ni nabii. Na mapepo, nimetumwa linakuja jambo hili. Akasema nenda. Nikaenda nikamwambia nimetokea kwa askofu mkuu. Nimekaa hapa siku fulani kwa namwombea mke wake. Mke wake tayari amepona, amefunguka, naenda kanisani, naenda na wapi na wapi. Linakuja hili, nilikaa siku 3 kwake. Hii, wewe. Mimi ni mtu wa kiumri, nilikuwa na mzidi kikazi mbali sana, ila yeye tu elimu ya duniani na ana heshima ya mjini. Vipi? Amepoza hajapoza? Mipawa. Miaka mingapi? Na ninusurika kufa. Paka askofu mkuu wangu alinitumia tiketi ya ndege, akatuma na 500,000 niende na watu wengine.
Itajulikana tu yupo Mungu katikati ya manabii waliopo Tanzania na mitume na wachungaji na walimu na wainjilisti, wote watajulikana wa ukweli. Si Biblia inasema watapepeta, makapi yataenda huko nje na ngano zitatiwa ghalani. Sitaki kupoteza muda. Mimi naogopa hata kutaja jina lako. Naomba mzee Ruago beba vitabu vyake. Maneno yake ni mazito. Maneno ya taifa lako, maneno ya nchi yako. Tega sikio la ndani upokee.
Uko vizuri? Mwambie jirani yako kaa sawa. Amen, amen. Yeah. Atajieleza mwenyewe pia, na wengi jana wakuja. Na ukatoa tu kufahamu kidogo, ushuhuda kifupi, tunaendelea. Karibu.
Baba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, utusamehe, tusamehe tena. Kumbuka rehema, kumbuka huruma, kumbuka msamaha. Tusamehe, tuoshe, tutakase kwa damu ya mwana uliyemwagika. Wema, neema, rehema, huruma na msamaha zina mfalme wa Jehova. Unayewarehemu watu maelfu elfu wakupendao. Asante kwa msamaha. Asante kwa sababu, asante kwa sababu Kristo Yesu mwanao alitufia. Damu yake dhabihu iliyo hai, damu iliyo mema kuliko damu ya Abeli, damu ya utakaso, damu ya ukombozi iliyoshinda ulimwengu. Mungu imetutakasa leo, umetufanya kwa mmoja kama mwili wa Kristo Yesu kwa damu yako. Rehema na kweli zina mfalme Jehova katika jina la Yesu. Kwa mamlaka kutoka mbinguni katika jina la Kristo Yesu. Jina kulipitalo kila jina, jina tulopewa sisi wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo. Ninasimama kinyume na nguvu za giza. Ninasimama kinyume na nguvu za kuzimu. Ninasimama kinyume na nguvu za anga. Ewe shetani, Bwana na kukemee. Bwana aliyechagua lisamu akukemee.
Bwana keti mji mtakatifu Sayuni na kukeme ewe shetani. Katika jina la Yesu, ewe ibilisi shetani na jeshi lako, huna sehemu katika hema ya kutanikia, huna sehemu katika nyumba ya sala, huna sehemu katika watu wa Mungu. Ninakufunga kwa minyororo ya chuma, ninakushusha kuzimuni. Nyamaza kimya kuzimuni katika jina la Yesu. Pepo wabaya, roho wachafu na nguvu za majini, katika jina la Yesu, shuka kuzimuni. Huna sehemu katika eneo hili. Nyamaza kimya kwa mamlaka kutoka mbinguni, nyamaza kimya. Nimepewa mamlaka dhidi yako shetani kukuamuru utii mamlaka kutoka mbinguni, shuka kuzimuni. Pepo laana ya nguvu za uchawi, pepo uganga wa kienyeji, pepo na urozi wote, shuka kuzimuni katika jina la Yesu, shuka kuzimuni. Ninaamuru moto wa Mungu shuka kutoka mbinguni ukulambe, moto wa Mungu kuchome, moto wa Mungu kuteketeze, moto wa Mungu kuunguze katika jina la Yesu, shuka kuzimuni. Laana ya dhambi, pepo nguvu za magonjwa, pepo nguvu za mauti, katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, shuka kuzimuni katika jina la Yesu. Pepo kiburi cha uzima, pepo kutoka kuamini kutendo la Mungu, katika jina la Yesu, shuka kuzimuni. Laana yote ya usingizi, pepo kuleta njaa, huzuni, mashaka, kutokuamini, ninakushusha kuzimuni. Shetani, nyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai. Tamalaki Jehova Mungu, tamalaki mfalme wa amani, tamalaki mwokozi wa ulimwengu, tamalaki Bwana wa mbingu na nchi. Ukuu, nguvu, utukufu, utakatifu, ukamilifu, uaminifu, wokovu, ukaribu, nuru, hukumu na maajabu na mfalme Jehova. Sifa, uweza, baraka, faraja, mamlaka, utawala zina mfalme, neema, wema, neema, huruma na zina mfalme Jehova. Bwana wa mbingu na nchi, Mungu wa dunia yote, Mungu uliyekuweko, Mungu uliyoko, Mungu utakayekuja, Jehova Bwana. Huna mwanzo wa siku zako wala mwisho wa miaka yako, akili zako hazichunguziki. Warehemu ya maelfu elfu akupendao. Tuhuishe watu wako, zibua masikio yetu, ondoa kuchoka, ondoa kujikatia tamaa. Tupe kuelewa, tupe kutii na kutimiza kazi. Nitie nguvu mtumishi wako. Shetani wa kusema kwenye masikio na kupeperusha ujumbe wa Mungu hana sehemu kwa watu hawa. Shetani wa kusema kwenye kinywa ili kukengeusha neno la Mungu hana sehemu katika jina la Yesu. Tamalaki Jehova. Unatupenda, umetupenda kwanza, tunakupenda. Umetuleta kwako, umetufunga katika upendo wako, sisi ni wako. Tufunike chini ya uvuli wa mbawa zako, tufariji, tuondolee kuchoka, tuondolee huzuni, tuondolee kujikatia tamaa, tuondolee mawazo ya familia. Wewe ndiye mjenzi wetu. Na kunasema Bwana asipoijenga nyumba yeye ajenga yafanya kazi bure. Na kunasema Bwana asipoulinda mji yeye akesha bure. Wewe ndiye mlinzi wa kanisa lako na wewe ndiye mjenzi wa kanisa lako. Ubarikiwe kwa neema, kwa wema, kwa huruma na kwa msamaha na kwa kushinda. Asante kwa sababu pamoja nasi katika ukuu na nguvu. Kwa jina la Kristo Yesu mwanao Bwana Mwokozi wa maisha yetu aliye hai milele, tuseme amen. Amen. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina, amina. Shalom. Shalom. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Amina. Ni hivi. Hatukuambiwa kabisa kwamba tukifika kanisani tusalimieje. Mnanisikia? Maana huko nje wanasalimia na mambo poa, sawa? Mnanisikia? Wengine hujambo, sijambo. Mnanisikia? Mnanielewa? Wengine leo kwema, kwema, sawa? Kwa wanasiasa kidumu Chama cha Mapinduzi wanasemaje? Kidumu. Wengine wanasiasa ngangali, wengine ngunguli. Unanisikia? Hizo ni salamu kwa wao, ni hivi ili avute sasa usikivu wa watu wamsikie ataka kuongeaje. Sasa kanisani hatukupangiwa sasa tuseme Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ipo kwenye Zaburi. Walikuwa wanamsifu Mungu, unanisikia? Waliimba kama mashairi, unanisikia? Unanielewa? Lakini kwa hiyo kwa wengine ukiwaambia Bwana asifiwe anasema hapana, na shetani naye ni Bwana. Kweli mpaka useme Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema uhuru wa Yesu.
Ili tu kwamba avute usikivu wa watu. Kwa hiyo siku moja tukapokea mgeni kwangu kule Geita, Jumapili moja, akajitambulisha ni mchungaji wa ministry fulani, ila wameokoka. Yeye akasema majeshi majeshi, akatuacha hoi kabisa. Akasema semeni ni majeshi ya Bwana kwa sababu ni Bwana Mungu wa majeshi. Akasema ala, kumbe ni hilo, tukamwambia ya Bwana. Basi akaendelea na ujumbe. Amina. Kwa hiyo tuwaga ni hivi, ni kuvuta usikivu wa watu walikuwa kwenye kipindi tofauti waje kwenye kipindi kingine. Sawa? Ila si kwamba Bwana Yesu asifiwe ndio huyo ameokoka naenda mbinguni, hapana. Amina. Na kwenye mlango wa Yerusalemu hutafika kumsalimia Yesu Bwana asifiwe, hapana. Yeye ukifika tu pale, salamu yake ya kwanza anakuambia tega mikono yako nione talanta yangu niliyokupa ulivyoizalisha duniani. Ndio salamu yake. Anakuambia tega nini? Mikono yako nione talanta yangu niliyokupa jinsi ulivyoizalisha wapi? Kwa hiyo Biblia inasema alaaniwe anayefanya kazi ya Mungu kwa nini? Ndio hivyo. Ninaitwa mchungaji Herman Andrea. Ninaishi Geita. Natumika dhehebu la EAGT. Nipo sehemu inaitwa Mkolani tu. Ni kijijini. Nimekwemo kwenye huduma miaka mingi. Nilikutana na Bwana Yesu mwaka 77 nikiwa Dar es Salaam Buguruni. Tena nilikuwa nakwenda na wenzangu sasa enzi hizo kunywa pombe ilikuwa inaitwa ya chibuku. Kwa hiyo nikakuta watu wanahubiri na Bethany wametoka Temeke, ilikuwa ni kanisa la TAG. Mwambia wenzangu sasa ngoja nipite hapa nisikilize kuna nini. Sema utakuta pombe imeisha. Kasema ngoja mimi tangulia ni mimi nipite pale. Ndio mambo yakabadilikia pale. Amina. Nilianza utumishi mwaka 81. Na nilinyoa nywele kwa mara ya mwisho mwezi wa 4 mwaka 84. Amina. Mchaka mchaka ulinipata kwenye kuoa. Ulinipata kwenye nini? Kwenye kuoa. Kwa sababu nilikuwa nimeishi mjini, niliongelea habari za magari, nimefanya kazi kwenye magari makubwa. Kunaendesha Isuzu tani 7. Kwa nimefika mpaka Kigoma bado sijaokoka, Karagwe wapi, Musoma kule bado, nimezijua Shinyanga bado. Sasa nilikuwa nimezoea sasa maisha mazuri, kula vizuri kidogo na nini. Baada ya kuanza huduma sijawa sasa nikaambiwa nirudi wapi? Kijijini. Kwetu nilikozaliwa ni Sengerema, palikuwa pa afadhali kuliko nilikoenda. Sasa nimezoea sasa kula kachakula vizuri, maji yamechemshwa. Enzi zile tuliita washamba, tuliita leo ukisema washamba hawakuelewi mpaka unatumia lugha ya mtu wa kizamani. Maana sasa wakati ule hawajui usafi ni nini, vyoo havipo, wanaoga nje pale, mwanamume nje, mwanamke nje kwenye madimbwi, hiyo hali. Alafu sasa kuunga ndio hawajui. Mama wa kijijini tu kwamba kama ni nyanya anachemsha tu ile mboga, leo sio naita ndio ruchuruchu, sio chupu chupu. Anakamua nyanya hivi anadumbukiza humo. Ile ndio ameunga hivyo. Nikasema Mungu, mimi nataka mwanamke wa mjini ambaye anaweza kupika vizuri na kuchemsha maji na kufua nguo zangu vizuri. Kibiblia imo kwenye habari ya Nabii Elisha na Elia. Unanisikia? Nabii Elia alimwambia Elisha kwamba nataka kuchukuliwa, ila umeomba neno. Kumbe nikawa nimeomba neno gumu kwa Mungu. Sisi tunasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Unanisikia? Leo mpaka waga naaibika, maana mpaka hata vijijini wamestaarabika. Ilinichukua hiyo ahadi miaka 12. Miaka 10 na nikaja kuoa nina miaka 39. Tena hata sijui mingapi iliyopotea huko nje. Sasa wazee wetu walikuwa wacheza ngoma tu wa kusoma, nilirudia rudia sana shule huko. Sasa kwa sababu nikawaendea mjini, nilipomwomba Mungu akanipa wanawake hawa. Nisikilize tu, leo tutajifunza kitu, si nimeitwa hapa. Mungu alinipa wanawake hawa. Ni hivyo. Leo utasema huyu ni Sulemani wa wanawake 1000. Mia alinipa wanawake hawa watatu. Sasa unabii wako unaenda kwenye maandiko, sawa? Ili ujue kwa nini Mungu alinipa wanawake watatu. Unanisikia? Si unabii unapimwa na maandiko. Musa Mwana wa Amram kule Misri alipotokewa na Mungu, akatumwa waongoze wana wa Israeli kutoka Misri kwenda wapi? Si Mungu alimtokea kwa njia ile mimi na wewe hatujawahi kutokewa. Ni hivyo sio hivyo? Musa alifika. Alifika Nabii Musa. Kwa hiyo msafara uliishia jangwani kwa sababu Nabii Musa amekwama. Uliishia msafara wa Waisraeli jangwani wasiendelee na safari. Aliinuliwa nani? Ndio hivyo. Mungu akikupa huduma ukideka, anainuliwa mwingine badala yako. Unanielewa? Ukideka anainuliwa mwingine achukue nafasi. Twende kwenye maandiko. Sawa? Unanisikia? Habari za wafalme. Sauli alipakwa mafuta na Nabii Samueli awe mfalme wa kwanza wa Israeli. Aliposhindwa, mpango wa Mungu wa ufalme wa Israeli ulikwama. Aliinuliwa nani? Kwa hiyo ni Mungu alikosea. Alikuwa anakosea yeye ili mpango aliokusudia uendelee. Ninakuja ya tatu, naelezea kwa nini wanawake walikuwa watatu. Unanisikia? Ya tatu tuje tena kwa manabii. Alikuwa ni nabii Elia. Unanisikia? Muda wake ulipoisha ndio Mungu hakuinua wengine, aliinuliwa nani? Naona tutakwenda pamoja. Kumbe una ufahamu mkubwa bwana. Sasa nilipomwendea mama, nimefunga na kuomba, ndipo nikamwendea. Wakati ule ina viatu vya Kimasai. Ila sasa na wao wamezidi sana, sijui tuseme ushamba ama uzamani. Anatengezwa sisi ilikuwa ni afadhali po ni ya tairi na Tanzania wakati ule. Nakumbuka nilifika Mwanza, mtu ndiye wewe fulani, ndio mimi. Akataka ninywe chai mke wake, nikachemshua chai ya pipi. Kwa wakati huo, unafikiri Tanzania leo ni kama Ulaya? Wakati huo mnasemaje wazee wa miaka hiyo? Wakati huo Tanzania, wewe, vitu havipo madukani, havipo. Leo kijana tu anatoka chuoni anaanza kazi, hajaoa, anaendesha na gari lake binafsi. Sio wakati ule gari lilikuwa la serikali ama la Mhindi ama Mwarabu ama Msomali. Umenipata? Waswahili wa moja moja. Sasa akanikagua, akasema mimi alikuwa mfanyakazi wa serikali wa nani wa hospitalini, ninakwenda kusoma kozi miaka 4. Yaani kuna wanawake wanaojibu kistaarabu kijanja kidogo ili asinivunje moyo. Niko kijijini kwenye vibanda vya nyasi, nimemfuata wa mjini. Ilinipa adhabu. Mpendwa, tafuta mwingine, Mungu atakupa. Nitasubiri. Nikaomba, nikakuta naolewa na mtu wa dini. Makusudi yake yeye alitaka olewe na mtu mwenye mchuzi, mwenye supu. Mabinti wa shida mno. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu, akasema nafasi ya nani? Ya Musa ikachukuliwa na Yoshua, ndio mke wa pili. Unanisikia? Nikaomba, nikaambiwa nenda mkoa fulani, tena ni kwa mkuu wa mkoa kabisa. Kwa mkuu wa nini wa mkoa, binti ameokoka. Umleta kwenye vibanda vya nyasi. Unanisikia? Yeye alikuwa ananikimbia kama ambavyo ni mbwa. Nikitoa ule mfano labda mtaukasirikia, ni hivyo. Ni mbwa na paka, wao wanaishi kwa mtu mji mmoja, familia moja, ila wao hawapatani. Unafahamu ile? Mbwa na paka wanaishi kwenye familia moja, wao hawa. Kwa hiyo akiniona alikuwa na pale, nikaenda kwa wazazi, nikaenda na kwa mchungaji na kwa askofu mwingine, nikajieleza jinsi Mungu alivyosema na kutoa ushuhuda wa ajabu uliotimilika, kwamba alitoa ishara fulani aliyoniambia ili timia. Unanisikia? Unanielewa? Yeye Mungu alisema hivi, mtakesha naye usiku kucha mkiwa mmekaa pamoja kwenye kiti pamoja, kwenye nini? Ile mtakesha naye usiku kucha wawili. Sema, usiku kucha na mchumba msichana, mimi kijana. Kwa hiyo tulitokea wapi? Tulitokea Dar es Salaam. Nilikuwa Dar es Salaam, nao ni wanakwaya wanaimba wa Bugando huko. Sasa tukasafiri naye Kwenye kiti cha treni wawili kutoka Dar es Salaam mpaka wapi? Mpaka Mwanza. Nikashangaa kwenda kwa hayumo. Nilivyochaka. Kulikuwa dawa ilikuwa inaitwa ya Colgate ya meno, sijui leo dawa ni nyingi za meno. Leo yani sijui nilimti tu kuchi kuchi unatema huko umemaliza, nywele ndio hivyo. Alipo nikamtafuta Mungu ndio akaniambia leo nenda Dar es Salaam. Nilishangaa, amekataa wilayani, amekataa mkoani, leo Dar es Salaam site. Na yenyewe ilichukua miaka 3 na miezi 8. Binti amekubali kwamba ni huyu, na amewatangazia sijaenda, ni huyu niliyewaambia nakuja, niambia Mungu atakuja kutoka mbali kabisa, anavuka maji, ni huyu. Kanisa hawakubali. Muolewaji anasema ni huyu, wasioolewa wanasema hapana. Ilikuwa ni shida. Unanisikia? Asiyeolewa hana matatizo. Wale wasioolewa sasa. Unanisikia? Mahali ilipoenda na askofu ametuma askofu wa kanda barua, akamtuma askofu mwingine na katibu wake wa nani wa Shinyanga, wakafukuzwa. Kaambiwa huyu hajaposa huko, huyu atatoa binti huko aishi naye kule. Bwana asifiwe. Ilichukua miaka 3.5. Kweli muda ulifika. Muda ulifanya nini? Ngoja nimalizie kidogo, niingie kwenye kipindi nikutie nguvu kidogo. Sasa muda ulipofika, ninapeleka mahali. Mchungaji mmoja alikuwa ni askari polisi huku Chang'ombe, bado makao makuu Chang'ombe ya polisi, alikuwa mfanyakazi pale, msomi wale wenye manyota. Kapata wito, karudi Mwanza kule. Askofu akasema huyu analijua sana Dar es Salaam kwa sababu alikuwa huko. Fuatana naye sasa huyu mchungaji mpeleke mahali. Tukafika Dodoma kwenye train, tukashuka pale, tukawa na mambo yetu. Tukaenda kusali kwenye kanisa kamoja kadogo, hutaamini kama tope kadogo kabisa. Tukakuta wana mchangizo wa gari ya mzee Kulola. Mzee Kulola anatembea wakati ule bado anavuta fegi kwenye mabasi, anavutiwa fegi kwenye haisi, tumchangie gari. Ili yani maono makubwa ya Mungu hayahitaji watu wengi, hayahitaji watu wenye pesa. Huwezi ukaamini hilo. Sulemani alijenga hekalu peke yake, alisimama peke yake. Mnanisikia? Maono makubwa ya Mungu inaanzia kwa mtu aliyedharauliwa kabisa, ila kama utajua nafasi yako. Unanielewa? Utajua mpango wa Mungu kwamba anahitaji Mungu kukutumia. Usiangalie wale wanene walionona, achana nao. Unanisikia? Basi ilikuwa Jumapili hiyo. Nilikuwa sasa ndio nimejitahidi niende na tulaba. Tena tuwe wacheza mpira, nilinunua kwa bahati nilikuwa naenda kule mpaka ananishangaa ndiye huyu. Sasa leo nikaamua niende vizuri po kidogo. Kumbe nikanunua ile haraka haraka tulaba twawacheza mpira ambapo tuna meno meno huku na kutembea kunanisumbua kweli kweli. Nikajitahidi leo sasa na kasuti kamtumba kaweka afadhali, yani ule ukijijini upunguepo kidogo. Sasa wakaweka kapu, yale makapu ya ukindu ya zamani makubwa, kuweka mle pesa. Wengine wakawa wanahidi mahali yote wazee huko wanasubiri Dar es Salaam, nikaenda kuidumbukiza humo. Nikasema huyo Mungu Yesu anayehubiriwa na huyo leo nimuone. Leo nifanye nini? Huyo Yesu anayehubiriwa na huyo mtu. Yaani sikujeta na maisha yangu, nikaona huyo Yesu anayehubiriwa humo leo niguse sasa kanzu yake. Huko wazee wanasubiri nini? Hii kujengepo tu kidogo. Unanisikia? Kwa hiyo nikadumbukiza mule. Yule sasa mchungaji aliyekuwa askari polisi anata tulipotoka nje akaunguruma. Wao wamezoeza sauti za kunguruma, si polisi na wanajeshi wakoje. Hebu sema kijana, nilikuona ulienda kufanya nini hapo? Nikamwambia mahali yote nimeitu. Aitaka arudishe yale mabuti ya upolisi anikanyage kichwani. Akaenda kwenye simu zilikuwa zinalipiwa hizi za mezani. Zilikuwa nyingine barabarani tu nakuta ipo ile unalipia. Akalipia akapiga. Huyu ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, hana akili, hana akili. Mali yote amefanya nini? Tumekuta wanakachangizo kama mambo yao wameitoa. Maana kule Mwanza nilikuwa naitwa mwenyekiti wa wachungaji wasiooa. Ukikataa bado tu. Nimeona nina miaka 39. Acha iliyopotea huko nyuma. Unanisikia? Sio mchezo. Unanielewa?
Lakini ule ujumbe nililetewa na watu, nitaoa, nimekuwa tena, nikaambiwa kama Isa kwa miaka 40. Nilikasirika. Aliyeniletea ule ujumbe ametoka Bugando. Ni principal msaidizi wa chuo cha nursing cha Bugando yote, msomi, ana degree 2 za wakati ule. Nilichukia mno, ila mimi muda wote huo kweli ilifika ulipungua. Mnanisikia? Mnanielewa? Nilipofika Dar es Salaam na kufukuzwa, nikajaribu kwenda kumuona mchumba wangu, naye akanifukuza, toka. Nikarudi. Siku moja Mungu akasema, nikasikia sauti ya mwanangu Herman, kitendo ulichotenda cha kutoa pesa kubwa ya mahali kwa ajili ya gari ya mtumishi wangu, ninakwenda kukugeukia. Nikasema hii kugeukiwa na Mungu, ninakwenda kutajirika, nitakuwa na orofa, nitakuwa na Pajero. Mimi nikaangalia tu mafanikio, Mungu kukugeukia. Kumbe ndio ninainuliwa kwenda kwa wakubwa na kwenda mataifa mbalimbali. Nimepanda ndege safari ya 51. Acha zile za kutupa tiketi. Unaambiwa tupa tiketi, tunakusubiri mahala fulani, unatupa kweli, taja majina yako na rushwa. Acha hizo. Bwana asifiwe. Kumbe aliyekuwa wanamkataa huyo ni mtumishi Mungu, anampa mzigo wa kimataifa. Ninainama Israeli, nilitumwa kwenda kuomba miezi 4. Nienda na kikundi cha watu, nikawaandaa na watu watatu. Tukaombe miezi 4 siku 24 kuiombea tatizo linakuja. Tukaunganishwa na Mwisraeli mwingine alikuwa Kenya, Nairobi. Alikuwa Kenya, ili tufikie kwake. Tunahangaika, ndio tatizo la dini yangu ya EAGT likaanza. Nikapelekwa mahakamani miaka 4 na miezi 8 tunahangaika na kesi. Mnanisikia? Haya mambo ya ujumbe ni kujisaliti. Mnanisikia? Waliyekuwa wanamkataa kumbe ndiye mtu wa kupanda ndege. Ni hivi, kesho ya mtu huijui. Unaweza ukaona siku yake ila sio kesho. Unanisikia? Mnanielewa lakini? Mnanielewa? Jamani, ningesema ya wapi na wapi, nimetosha kwa sehemu ndogo. Nina mke, nina watoto. Kweli kimaisha ya kijijini nina kibanda, nina visima na nimejenga jenga hapo. Kwa vijijini ni hatari kabisa. Unanisikia? Japokuwa sina gari. Nina mtoto yuko Marekani, ana uraia wa Marekani. Unanisikia? Nina watoto wengine nchi za nje huko. Unasikia? Watoto 6 wote wako nchi za nje. Ukimwelewa Mungu, unanisikia? Usiangalie tatizo lako leo, angalia faida utakayoipata kesho. Unanisikia? Sisi leo ni kujilizaliza. Tunakumbuka yule mwanamke mjane wa Sarepta alisema kamebaki kaunga kadogo tu tena hakatutoshi, mimi na mtoto wangu tunakufa. Wengine walihenya na njaa ndio akashiba kweli kweli na mtoto wake. Sawa sawa. Jamani, twende sasa. Kweli nimetumwa na Mungu nyinyi sehemu nyingi. Nakumbuka labda Mama Ruago ni angesema kidogo tu ni hivi. Ilikuwa ni mwaka mmoja, sio 2021, sio na basi nikaenda kwa askofu mkuu, askofu wangu wa sasa. Nikaenda nikakaa hapo siku 25. Kwa namwombea mke wake aliugua, kapelekwa mpaka India, ikashindwa India. Kanisani alikuwa haendi, lakini nikatumwa miaka miwili nimeogopa kwenda, nikaongea na askofu mmoja wale, maana hao kwa wakubwa hawa ninawajua hao wakubwa wao wanasema wana Mungu kuliko wenzao. Unanisikia? Hao wakubwa. Si nimeingia kwa wakubwa wengi wa madhehebu, unasikia? Hata Pinda huyu nimewahi kusalimia naye hivi. Huyu aliyepo leo, huyu kiongozi wetu mkuu, tulikuwa tunaongea naye kwenye simu. Tena alikuwa mtu mmoja hapo wa Moshi, angekuwepo angekwambia. Yaani utaniona niko hivi hivi, niko hivi hivi. Basi nikamwambia askofu mkuu, nimetumwa kwenda kumwombea mchungaji mmoja, alikuwa padri. Kule alikuwa na degree 2, baadaye akaokoka. Alipookoka akaenda kusoma Kenya huko Nairobi, akatoka na theolojia degree ya 3, akawa doctor.
Kwa hiyo anafanya makuta makongamano makubwa mpaka na Waisraeli ameenda kufika Mwanza, yuko huko mikutano ya nje kubwa, na yeye ni nabii. Na mapepo, nimetumwa linakuja jambo hili. Akasema nenda. Nikaenda nikamwambia nimetokea kwa askofu mkuu. Nimekaa hapa siku fulani kwa namwombea mke wake. Mke wake tayari amepona, amefunguka, naenda kanisani, naenda na wapi na wapi. Linakuja hili, nilikaa siku 3 kwake. Wewe. Mimi ni mtu wa kiumri, nilikuwa na mzidi kikazi mbali sana, ila yeye tu elimu ya duniani na ana heshima ya mjini. Vipi? Amepoza hajapoza? Mipawa miaka mingapi? Na ninusurika kufa. Paka askofu mkuu wangu alinitumia tiketi ya ndege, akatuma na 500,000 niende na watu wengine tukamwombe. Nilienda. Unanisikia? Basi askofu mkuu mwingine hapo Dodoma nikapelekwa na mchungaji na askofu mmoja, nimekuja kufika ni askofu, niliambiwa tu jina mtu wa hivi na hivi nenda, kumbe ni askofu mkuu wa Tanzania wa ministry fulani. Nikasema huyu ni hivi na hivi na hivi, nikatoa na vibali, nikasema na Nigeria na wapi na wapi. Wakawa na mashaka labda nilifuata maji na mafuta ya upako huko. Nikaongea linakuja hili, linakuja hili, amesikiliza. Kuna waliofika duniani wenye maisha yao. Wewe acha, wengine tunatania tu. Sikiliza basi. Tukupe kinywaji gani ama chakula? Niko kwenye maombi muda mwingi, huwaga sili mchana mara nyingi sana nakaa kwenye maombi. Basi kwa hiyo nikiwa Pugu kwamba ndio ninasafiri usiku na ndege ya mwisho ya jioni, nikapigiwa simu, kumbe yule mtu akamwambia huyu kumuona akitumwa ni Mungu amesema. Ni huyo ndio yeye wanamwamini, ametembea na kuroa kama mwenyekiti wake wa maombi, ameenda nchi nyingi. Nikapigiwa ndege, unaamrishwa kama mtoto. Wewe ndio ulikuja wangu, unaitwa mchunga fulani, tunakuhitaji uje. Ninapanda ndege usiku, tupa tiketi. Sema majina yako matatu na kukatia nyingine, njoo ueleze vizuri. Nilikuwa hapo hapo. Nilikaa siku 5 mpaka na mama nikampigia simu kutoka Geita akanikuta pale. Unanisikia? Unakufa, Mungu amesema linakuja hili, fanya hivi, unakufa. Kama halijaja. Kama halijaja. 2019 hiyo. Ilikuwa ni mwezi wa 9. Basi yani ni la kirahisi rahisi, alikuwa anaandaa mipango ya kwenda wapi wapi. 2021 nikapigiwa simu amefia Arusha. Tena kirahisi tu. Kamwambia mtu mmoja, nasikia kama mwili wangu una matatizo, nisindikize hospitali ya mkoa. Akapelekwa hospitali, hawakuona tatizo kama mwili. Swai ya kanda, kuna ya kanda pale Arusha. Siku ya kwanza ya pili anaongea na kufariki. Unanisikia na kufanya nini? Nikiongea alikuwa mwingine Andrew, mhasibu wa EAGT, msomi. Alikuwa ni mkurugenzi wa National Milling Tanzania nzima. Nikaenda nikapitia kwa Mwanjala wa EAGT kama walikuwa wamemkumbuka Andrew, kwamba nimetumwa kwa nani. Nikaenda tena, yeye ndiye alikuwa wa shida kabisa, ukiwa mnyonge linakuja mke wake alikuwa mgonjwa mgonjwa, linakuja hii na hii, unakwenda kumkosea Mungu kwa njia hii. Ai, wewe tena nikatukaniwa madhabahuni, na kanisa lilikuwa kubwa, alikuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza watu 1000, ya pili 500, watu wazima acha ya watoto. Walikuwa mnazi mmoja kwenye ukumbi fulani pale. Basi sasa nilipo nani akanitukana madhabahuni. Mimi ni nabii, na kweli alikuwa na mafunuo mafunuo. Wewe nikanyoya tu. Nilipokuja mke wake akafariki. Tena alitumwa na mama mwingine kutoka Arusha, yeye ndio kabisa afadhali na mimi. Maana yeye alikuwa ni mshirika tu, hana hata kanisa. Kumbe ni Mungu wake anasema na wateule walio tayari. Unanisikia? Ni mwenye kila kitu ni Yesu, sio mwanadamu. Mwanadamu Biblia inasema tunajua kwa sehemu na tunatumika kwa sehemu. Unanisikia? Tunajua kwa sehemu na tunatumika kwa sehemu. Nilipokuja mke wake akafariki, alafu akaoa kwa njia ya mtandao mzungu wa Marekani, kumbe ni mke wa mtu, na harusi ikafungwa na baba askofu mkuu Mzee Kulola bado yupo, akamtangaza. Unanisikia? Kumbe amefunga na mke wa nini? Mtu. Wakakaa baadaye akaachia ngazi sasa kwamba alikuwa ni mhasibu wa taifa wa EAGT, twende kwao na nani na mke wangu.
Wanaenda tu wanatafutwa kwenda polisi na kukamatwa. Ingekuwa Tanzania angeshangaa mahakama ya Tanzania. Mahakama ya Tanzania wakikupiga faini ni itoke hapo. Isipotoka hapo na kuweka ndani mpaka mtu mwingine akaipeleka ile faini. Naona tunajua mambo ya nani? Ya mahakama na polisi. Unanisikia? Sasa ya kule unaweza ukajidhamini kwa maandishi ukatoa mtu ukasema una kitu gani? Wakamwambia embassy iko huko Tanzania, embassy yetu. Sisi mtu hawezi kutukimbia nchi yoyote. Anamwambia alikuja kuuza nyumba zake hapa Dar es Salaam. Unanisikia? Akalipe faini, akalipe nini? Ndio mwanamke akapewa. Nimeenda ningeeleza hivi hivi. Kuna sehemu ngumu ambazo wakati tunafika, nikaenda kwa Waziri Nyanda. Alikuwa ni Waziri Nyanda, alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Basi nikamwambia Mungu amenituma kwako, nimepitia kwa Kulola kwa wakubwa mpaka upitie kwa askofu mkuu. Kwa wakubwa. Basi nikapitia pale. Akampigia simu Mahene, akakwa maana alikuwa askofu wa kanda Mahene, akaandika barua na nini na mihuri yake ya kudhibitisha. Nilipofika hii ndio amekuja sasa Mwanza kwenye familia, yeye wako huku Dar es Salaam, bado Ikulu iko Dar es Salaam. Nikamwambia na vielelezo hivi, ni mzee Nyanda, waziri mheshimiwa, wao wanaitwa waheshimiwa. Ni hili linakuja, nimepitia kwa mzee Kulola, ameidhinisha kwa askofu wangu wa kanda, ndio hili linakuja hili, unakwenda kufa na mama. Kanyamaza. Nikamwambia nimetumwa kwenda kwa mchungaji fulani, wale wakubwa kabisa wa AGT. Ninaomba usafiri, magari matatu yalikuwa yamepangana pale, lingine la nne ilikuwa safari. Akaniambia umekuja na usafiri gani hapa? Nimekuja kwa miguu. Haya, tumia usafiri uliokuleta hapa. Wewe alikufa, alifanya nini? Alikuwa anatibiwa Afrika ya Kusini pamoja na vile alikufa. Na mke wake akafanya nini? Tena mke wake ndio ilikuwa aibu kabisa. Alikuwa ni mkubwa mno EAGT. Yeye ilipompata, na nimerudi mara ya pili na Mahene mwenyewe na mke wangu. Mahene alikuwa ni askofu wa kanda. Linakuja hili. Sema huyu ni nabii wa uongo. Lilipotokea akaenda kwa mzee wa kikombe. Kaenda kwa mzee wa akakutana wa EAGT wengine huko wamekwenda kwenye kikombe cha babu. Sikilivuma sana. Alienda kwa kujificha akakutana nao kule, wakamshaka huyu mkubwa wa dini. Wakawa wanatazamana huko huko, akapigiwa simu Kulola mara moja, mama yetu tunaye hapa kwenye kikombe cha nini, na watu wameenda kwa kujificha, ikabidi wajiumbue sasa. Baadaye kwa Kulola alipoitwa akaenda, kweli nilienda kule Loliondo, kapewa sala ya toba. Baadaye akasema nimekuwa kuni za kutiwa wapi motoni. Kawasha gari kwenda Bagamoyo kwa mashehe. Unanisikia? Waliookoka tena kwenye miaka bado ya 60. Unanisikia? Ikikupa kama haijaja huko una Mungu huko, ikifika kwenye ulimwengu wa roho huwa hatulioni pepo shetani anapojiandaa na majeshi yake kuharibu nchi ama kumwangusha mteule, huwa hatuyaoni mpaka mbingu zifunue. Sasa hili somo la kinabii halifundishwi sana. Leo afadhali wapo wanaojikiri kwamba ni manabii. Nilienda kwa askofu mkuu wa Kristo nikamwambia tusiwe tunawafukuza, mnamkosea Mungu, wafundishwe. Kwa hiyo na manabii waliopo leo mnahitajika mfundishwe. Mnanisikia? Mtafanya kazi kwa kukosea mwingie kwenye hukumu. Kwenye Biblia si walikuwa wanapondwa mawe? Walikuwa wanapondwa mawe. Mnanisikia? Nikiyaongea niliyowakuta kwenye fomu leo ni maaskofu, leo ni wakubwa, tuyaache hayo. Twende sasa kwenye somo letu. Unanisikia? Twende kwenye unisikilize, kuja hapa ni kwa sababu kuna walengwa humu wanaohitajika waishi watumike. Unanisikia? Isingekuwa rahisi rahisi. Huwa kanasema kwenye makutano makubwa. Jana nilishuhudia kwamba niliwahi kupelekwa kwenye sinagogi la Wahindi watupu. Tena wanaheshima sisi hatujui kuwaheshimu wachungaji wetu. Suparate chunchi. Unadizee kabisa limepaki gari ya heshima na linapiga magoti. Suparate chunchi. Unasikia? Pale nilikuwa najiona na aibu. Unanisikia lakini? Mnanielewa? Sehemu nilizoingia tuache. Ila unisikilize kwa makini. Unanisikia? Unisikilize. Mengi yaliyoongelewa hapa ni yatakayokuja baadaye, baada ya tatizo litakapopita. Ila manabii wapo, Ila mufundishwe, ila halipo dhehebu la manabii, halipo dhehebu la mitume. Wanakosea kuita mitume. Wapo, unanisikia? Mitume, unanisikia? Ni umishonari, ni kutumwa maeneo tofauti na Tanzania. Sijana nilielezea kwamba ndio watakao kwenda India, Ulaya, mpaka Arabuni, Marekani, kuwa wamisheni, sio kuhubiri na kurudi. Unanisikia? Ndio kipigo kinakuja, sababu Mungu anaandaa mambo makubwa. Sisi tunajua upande wa baraka tuna rehema, hapana. Mungu kweli, kama Waisraeli wanapigwa mpaka na leo, na sikwenda hoka na lia namna hii. Bwana wabariki. Sasa basi, ningehitaji mtu mmoja ambaye anaweza kusoma vizuri hapa, alafu ningeomba sasa sina na kio ambaye anaweza kusoma hapa bila kunani. Alafu sina kuna nani mmoja hapa, ni nani hapa? Yule kiongozi wa ibada, yule mwenyekiti mama ili sasa, alafu wengine mtapiga picha mkazalishe wenyewe huko, sawa? Photo utapiga picha tu unakwenda kuitoa kule, sawa? Ngoja tuombe sasa.